Okay, let us look on once. Once mara moja. Swahili and English. Okay, kumaliza niambie. Ukimaliza niambie. Once you finish, tell me. Niliwahi kumwona mara moja. I saw him once. Akifika tutaanza. Once she arrives, we will start. Fanya mara moja, si mara mbili. Do it once, not twice. Ukijifunza hili linakuwa rahisi. Once you learn this, it becomes easy. It becomes easy. Aliwahi kunipigia simu mara moja. Aliwahi kunipigia simu mara moja. Once he called me. Once he called me. Mvua ikiacha tutaenda. Mvua ikiacha tutaenda. Once the rain stops, we will go. Okay, for those who need PDF book or lesson, you will learn from the way you are. Maybe you come from Canada, Nigeria, wherever you will get this PDF book and the lesson. If you need, check me to that number, and also I will give a feedback. Yes, I'll answer you. Once you, I will respond. Once you send me a message via WhatsApp, it will be good. You're welcome. This is Teacher G. Usual Swahili English. Mimi kwa kawaida huomba. I usually pray. Yeye kwa kawaida utabasamu. She usually smiles. Sisi kwa kawaida hutembea. We usually walk. Wao kwa kawaida hucheza. They usually play. Yeye kwa kawaida husoma. He usually studies. I usually sleep well. I usually sleep well. I miss, simply miss. Mimi kwa kawaida nawahi kulala. I usually sleep well. Kwa Kiswahili. Kwa kawaida mimi nawahi kulala. Yes. For those who need kitabu, PDF, masomo, check that number. Hello to citizens. Let us look on a lot. A lot. Swahili, English. She has a lot of friends. Hana marafiki wengi. I have a lot of work today. Nina kazi nyingi leo. They made a lot of noise. Walifanya kelele nyingi. We need a lot of water. Tunahitaji maji mengi. A lot. A lot of manake ni mengi, nyingi, okay? He knows a lot of things. Anajua mambo mengi. Do you understand? Yes. We saw a lot of animals. We saw a lot of animals. Tuliona wanyama wengi. A lot of. Offend. Offend ni kukwaza. Kukwaza. Swahili versus English. This is Teacher G. Samahani kama nilikukwaza. Samahani kama nilikukwaza. Sorry if I offend you. Sikukusudie kumkwaza. Sikukusudia kumkwaza. I didn't mean to offend her. Anajisikia kukwazwa. He feels offended them. Tafadhali usimkwaze mtu yoyote. Please don't offend anyone. Please don't offend anyone. Alikwazwa na utani ule. She was offended by the joke. Kuwa mnyenyekevu na mwema. Be humble and kind. Desire.
Short and simple sentences. English, Swahili. Number one, I desire peace. Ninatamani amani. Desire means tamani, okay? So I want to give you here sentences of using this desire. How can you use desire? It's what I tried to give you so that you can understand. Number two, she desires success. Yeye anatamani mafanikio. Three, they desire a better life. Wao wanatamani maisha bora. Four, he desires to learn more. Yeye anatamani kujifunza zaidi. We desire, that's five, we desire freedom. Sisi tunatamani uhuru. And six, I desire to help people. Ninatamani kusaidia watu. Seven, she desires to travel. Yeye anatamani kusafiri. Okay, you are welcome to Teacher G lesson every day. You learn tips, you learn technique, you learn grammar, all things kind of learning Swahili. Maybe you want to learn English. Willing. This is willing. English and Swahili. Number one, I am willing to help. I am willing to help. Niko tayari kusaidia. Two, she is willing to learn. Yuko tayari kujifunza. Three, they are willing to try. They are willing to try. Wako tayari kujaribu. He is willing to wait. Yuko tayari kusubiri. We are willing to work hard. Tuko tayari kufanya kazi kwa bidii. I am willing to listen. Niko tayari kusikiliza. She is willing to change. Yuko tayari kubadilika. Check me on WhatsApp via that number. I will respond for service of needing book or lesson. Humble, humble, mnyenyekevu. Swahili and English lesson. Yeye ni mnyenyekevu. He is humble, but ni mwanaume because he stands for men or man, okay? Anazungumza kwa unyenyekevu. She speaks in a humble way. Anazungumza kwa unyenyekevu. Wao ni watu wanyenyekevu. They are humble people. Ninapenda mtazamo wako wa unyenyekevu. I love your humble attitude. Anaishi maisha ya unyenyekevu. He lives a humble life. Anaishi. E stands for man or man. Kuwa mnyenyekevu na mwema. Be humble and kind. Feelings lonely. Feeling lonely. Kuhisi upweke. Swahili and English. Ninahisi upweke leo. I feel lonely today. Anaonekana mwenye upweke. She looks lonely. But ni mwanamke. She stand kwa ajili ya mwanamke. Yuko mwenye upweke nyumbani. He is lonely at home. Wanahisi upweke usiku. They feel lonely at night. Chumba kinahisi upweke. The room feels lonely. Usiku na upweke niko hapa. Usiwe na upweke, niko hapa. Don't be lonely. I am here. Siku za upweke hunifanya kuwaza sana. Lonely days make me think a lot. If you need the kitabu, you need the book, unahitaji masomo, unahitaji kitabu, Chukua hiyo namba iko hapa chini kwenye hii peji hii ili unitafute. Kitabu PDF popote unaipata na kutumia.